Did you know that in animal kingdom only the strongest males mate? I'm Njogu, a land surveyor. Na obvious, land surveyor huanga amesoma geography na ako na a lot of geographical concepts kama a geospatial engineer. So, let's twende kwa story. Sasa, wadau, sijui kama mnajua, in the animal kingdom the only animal yenye huwa ina mate ni the strongest male. Sasa nitaeleza story ya gazelle. Gazelle huwa zinakaa pande moja, huwa zinakaa the males peke yake, alafu kwenye the females ziko females zenye ziko na watoto na the females zinakaa pande ingine. Sasa hii pande yenye the female ziko watoto wao wenye wana circle huanga wako na male tu mmoja. So this strongest male haja yake ni huwa tunasema the survival for the strongest. Kwa wild animals huwezi pata mnyama ambao ako lame, huwezi pata mnyama ambao ako na wheelchair na ako kwa wild juu atakuwa ashakuliwa na kina lions. So the only way nature inaweza ensure that wanyama watakuwa strongest ni kuensure only the strongest male ndio huwa ina mate. Na ukiangalia gazelle huwa zinakaa, gazelle zenye huwa zina wamama na the female huwa ziko pande moja, na unaweza zidefine na horn zao venye zinakaa. Horn zao, the gazelle, the male and the female, ndio hapo ndipo difference iko. Sasa hizi gazelle wakati zinakaa the female huwa zina mate tu na one strongest male. Na sasa huu strongest male, wakati ka gazelle kanaanza kumea pembe, hii gazelle ndume huwa inakafukuza. Ikikafukuza huwa kanaenda ile pande ingine, kanaishi na zile gazelle zingine male. Sasa zile male huwa zinakula nyasi kila siku, zinakula nyasi, zinapiga exercise mpaka kuta mmoja yenye itapiga zote. Huwa zinashinda zikipigana. Sasa yenye inapiga zote inamaanisha sasa ndio the strongest. Ikipiga hizo zote huwa zinaifanyia zile male gazelles, huwa zinaifanyia ceremony na zinaibariki. Ikifanyia ceremony ili inavuka boda, inaenda kupata yule ndume ako na wanawake. Ikipatana na yule ndume wako na wanawake, huwa wanaanza kupigana. Huwa wanapigana mpaka mwenye atashinda war. In case huyu mwenye ametoka, huyu male mwenye amepiga hizi zingine na ameappointiwa akienda ile pande ingine, akipigwa huwa inabidi amerudi, akule nyasi, apige exercise mpaka aamuliwe tena. Sasa na akienda ile pande ingine, in case apigane na yule ndume mwenye alikuwa na wanawake, huyo ndume ako na wanawake, option yake huanga ni kwenda tu, haezi rudi kwa hao mandume ingine, anakuwa lone ranger gazelle. Na lone ranger gazelle lazima and nature, geographical nature iensure lazima akuliwe na lions. Na the reason lazima akuliwe na lions ama lazima akufe, tunataka kueliminate hizo genes. Ndio, juu hatutaki, juu alisha mate na mama, na huo mama gazelle amezaa katoto, hatutaki ikue sasa anaweza survive ama anaweza kula nyasi apate nguvu, akuje overthrow kingdom tena, amate na hao daughters. So that's the natural way geography huwa ina eliminate genes na ina ensure gazelle yenye iko leadership, yenye iko overall ina lead kingdom isimate na mama gazelle, alafu izae katoto, alafu ako katoto imate nako tena. So lazima ioverthrowiwe. Ikioverthrowiwa inaenda in the world. Ikienda in the world ndio maana unakutanga lazima ikufe. Ikikufa ndio tuna eliminate hizo genes, na haiwezi rudi kwa zile gazelle male zilikuanga juu itauliwa. Juu ilikuanga tumesema hii wakati iko the king, wakati iko the king gazelle, wakati inaona kamel kanaanza maybe sperm zimeanza kumature ama kameanza kumea pembe kidogo, for gazelle to know that zimefika puberty age huwa zina ni ile wakati zinaanza kumea kapembe. So ikiona inaanza kumea kapembe inamaanisha sperm zinaanza kumature. Na ikijua tu zinaanza kumature huwa inaichuja, inaifukuza ili isi happen, isimate na sistake na isimate na mamake. You get it? So that is the way nature huwa ina eliminate genes.
I will keep giving story za geographical stories zenye ziko based na geographical concepts ama land surveyor, na lazima nikuje wadau kila siku, si lazima tuongelee mashamba. Nitakuwa nakuja na wapigia story za geographical concepts as a geospatial engineer. Asanteni, thank you.